Imewekwa kwa watuhumiwa wote wa makosa ya jinai. Msingi wake upo katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ambapo inaeleza kwamba kila mtu atahesabika kwamba ni hana hatia mpaka pale mahakama itapomkuta na hatia pia. Kwa hiyo leo kimsingi tutazungumzia kuhusiana na huyu mtu ambaye ametuhumiwa, anaweza akawa yuko huru huku akisubiri mwenendo wa kesi yake mahakamani. Na pia dhamana sasa kwa ujumla wake iko ya aina mbili, kuna dhamana ya polisi na kuna dhamana mahakamani. Kwa hiyo dhamana polisi inatolewa na polisi kipindi ambacho huyu mshtakiwa au mtu ambaye ametuhumiwa amekamatwa huko katika eneo husika labda la tukio na sehemu zingine zote, akapelekwa polisi. Akishapelekwa polisi kule ndio anaweza akapatiwa dhamana. Lakini kuna dhamana nyingine ambayo inatoka mahakamani pale ambapo mtuhumiwa amepelekwa mahakamani akasomewa shtaka. Baada ya kusomewa shtaka, basi anaweza akaomba kupewa dhamana. Na dhamana hii ina mipaka yake. Kwa hiyo sio wanasema ni subject to some limitations. Kwa hiyo haina, yani sio haina yani ina mipaka, haiko wazi, ina mipaka. Lakini pia sio automatic right, yani sio haki ya moja kwa moja mpaka uiombe pia. Wakati mwingine mpaka uruhusiwe na mahakama kuweza kupata ile dhamana. Pale ambapo mtu amepata dhamana ya polisi kabla hajafikishwa mahakamani, dhamana ile itaendelea kusimama mpaka kipindi ambacho yule mtuhumiwa atapelekwa mahakamani kusomewa shtaka lake. Pindi ambapo mtuhumiwa atapelekwa mahakamani kusomewa shtaka lake na alikuwa nje kwa dhamana, basi dhamana yake itaishia hapo kwa upande wa dhamana ya polisi. Mtuhumiwa huyu atahitaji tena kuomba dhamana kutoka mahakamani, na ile dhamana ndio itamruhusu sasa tena kuwa nje kwa hiyo dhamana upande wa mahakama mpaka pale ambapo kesi ya kwake itakapofika kwenye hatua ya hukumu na kusomewa hukumu. Pale ambapo hukumu itamwachia huru, basi atakuwa huru, lakini pale ambapo atakutwa na hatia, basi dhamana ile itaishia pale na atakwenda kutumikia kifungo chake kulingana na hukumu yenyewe itakavyozungumza juu ya adhabu ambayo atakuwa amepata.
Lakini kwenye hizo dhamana, kitu kimoja kikubwa cha kuzingatia kwamba kuna mazingira ambayo yanaweza akamfanya mtuhumiwa makosa jinai asipewe dhamana. Je, hayo mazingira ni yapi ambayo yanaweza akamfanya mtuhumiwa makosa jinai asipewe dhamana? Tunaona tunaambiwa kwamba ukishtakiwa kwa capital offenses huwezi ukapewa dhamana. Capital offenses kama ukiwa unashtakiwa kwa kesi ya mauaji, kama ukishtakiwa kwa kesi ya uhaini, ukishtakiwa kwa kesi za uhujumu uchumi, tunaona kwamba huwezi ukapewa dhamana kama ukiwa umefanya hayo makosa, ukishtakiwa kwa hayo makosa. Vile vile tunakuja kuangalia pia mtuhumiwa anaweza akanyimwa dhamana endapo tu pale mahakama itaona kuna ulazima wa kumnyima dhamana ili tu kulinda usalama wake. Hii ina maana kwamba kuna kosa ambalo lina public interest au limegusa jamii kiujumla, kiasi kwamba yule mtuhumiwa akiwa nje uraiani anaweza akazulika na jamii. Mahakama inaweza ikamnyima dhamana kwa ajili ya kulinda usalama wake. Na tunaona kuna mazingira mengine ambayo anaweza akamfanya mtu akakosa dhamana, kama huyo mtu anashtakiwa kwa kosa la pesa au bidhaa au property, tunasema vitu, pesa au vitu ambavyo vina thamani ya milioni 10 au zaidi ya milioni 10. Huyo mtu anaweza akanyimwa dhamana mpaka pale atakapo deposit pesa kwenye akaunti ya mahakama kiasi cha shilingi, kiasi kinachofanana na ile pesa ambayo anatumiwa nayo au kiasi ambacho kinafanana na ile bidhaa ambayo anatumiwa nayo. Lakini cha kuzingatia, iwe milioni 10 au zaidi ya milioni 10, anaweza akadeposit milioni 10 au nusu ya milioni 10 kama tu sharti la yeye kupata dhamana. Akishindwa kukidhi hivyo vigezo, basi huyo mtu anaweza asipewe dhamana. Na Hayo mazingira ambayo yanaweza akamfanya mtu akakosa dhamana yameelezewa kwenye kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 a mpaka e.